Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu ya Dar es Salaam imempatia dhamana mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Zuberi Kabwe baada ya kutii masharti ya dhamana kwa kuwa na mtu mmoja ambaye amesaini dhamana ya shilingi milioni 10. Leo hii Zitto alifikishwa mahakamani hapo kusomewa mashtaka yake ambayo ni matatu yakiwa ni ya uchochezi na huku yakisimamiwa na wakili wa serikali mwandamizi Tumaini Kweka mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi. Raha Fred ana maelezo zaidi.
Wakili Kweka alidai mshtakiwa Oktoba 28 akiwa katika mkutano wa wanahabari uliofanyika makao makuu ya chama hicho alileta chuki kwa wananchi wa Tanzania dhidi ya jeshi la polisi kwa kutoa maneno ya uchochezi yenye kuleta hisia na hofu na chuki na kutoa waraka kwa umma ukiwa na maneno ya kichochezi. Wakili Kweka aliwasilisha hati ya kiapo wakiomba mahakama kutompatia dhamana mshtakiwa kwa sababu za kiusalama na kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika, akidai akiachiwa kwa dhamana ataweza kuingilia upelelezi huo. Wakili Peter Kibatala anayemtetea Zitto Kabwe akaiomba mahakama impatie dhamana mteja wake na kwamba hati ya kiapo iliyowasilishwa na upande wa mashtaka mahakamani hapo ina mapungufu ya kisheria. Mshtakiwa amekana mashtaka yote hayo na kupatiwa dhamana baada ya hakimu mkazi mkuu Shahidi kusikiliza hoja hizo na kusema katika hati ya kiapo iliyowasilishwa na upande wa mashtaka ni lazima ziwepo sababu za kutosha na za msingi kupinga dhamana.
Kama mnavyoona kwamba niko nje kwa dhamana toka nimekamatwa siku ya Jumatano, na kuna masharti ya dhamana ambayo tumeyazingatia.
Zitto Kabwe ameachiwa baada ya kukidhi masharti ya dhamana ya kuwa na mtu mmoja mwenye kitambulisho kinachojulikana na serikali ambaye amesaini bondi ya shilingi milioni 10 na kesi hiyo imeahirishwa hadi Novemba 26 mwaka huu.